Jumla ya miradi 8 Unguja na Pemba inatarajiwa kuzinduliwa pamoja na kuwekewa mawe ya msingi na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi katika shamra shamra ya maadhimisho ya mwaka mmoja tangu aingie madarakani. Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake Maruhubi mjini Unguja, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji Zanzibar ZIPA Sharifu Ali Sharif amesema kuwa shamra shamra hizo zinatarajiwa kuanza Novemba mosi, huku miradi mbalimbali ikizinduliwa na kuwekewa mawe ya msingi.
Mamlaka ya Uwekezaji itaadhimisha kwa aidha kuweka mawe ya msingi katika hiyo miradi ya uwekezaji au ufunguzi rasmi wa miradi hiyo. Lakini kama mnavyojua kwamba uchumi wa nchi yetu ni uchumi wa kisiwa. Kwa hiyo miradi mingi ambayo ya uwekezaji tunayo na uchumi wetu hasa ulivyo ni uchumi wa masuala ya huduma. Kwa maana hiyo utalii. Lakini kwa sababu ya sera nzuri aliyokuja nayo Mheshimiwa Rais ya uchumi bluu, kuna vitu pia tumeweka kipaumbele sana, ikiwemo masuala ya viwanda, kilimo, utalii wenyewe na masuala mengine ambayo yatasaidia kuleta maendeleo katika nchi yetu. Kwa mnasaba huo, naomba nisome hii ratiba ya hayo maeneo ambayo yataadhimishwa mwaka mmoja wa uongozi wa Mheshimiwa Rais. Siku ya Jumanne kutakuwa na shughuli saa 3 asubuhi ya uwekaji wa jiwe la msingi katika mradi wa ujenzi wa hoteli ya Riu. Mradi huu ni mkubwa, ni mradi wa hoteli ya nyota 4, lakini ni kubwa sana, iko Nungwi, na mheshimiwa mgeni rasmi atakuwa mwenyewe Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Siku hiyo hiyo itaanza saa 3 asubuhi, lakini ikifika saa 5 asubuhi tutaelekea Matemwe Mbuyuni. Kule kuna uwekezaji mwingine wa hoteli kubwa sana, hii ni ya nyota 5. Hii hoteli inaitwa Emerald. Wawekezaji hawa ni Wataliana, na uwekezaji huu utawekwa jiwe la msingi pia.
Aidha, mkurugenzi huyo amebainisha kwamba kwa kipindi cha mwaka mmoja cha uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi kuna mafanikio mengi yamepatikana katika suala zima la uwekezaji.
Mafanikio mengi ambayo yamepatikana katika maeneo ya miradi ya kuwekeza hapa. Kwa kipindi hichi tuna miradi 73 ya uwekezaji. Ni jambo ambalo halijawahi kutokezea hapa. Kila mwaka hapa zamani ilikuwa ni miradi 30, 35. Kwa kipindi cha mwaka huu mzima, ukiachana na masuala ya COVID na hizo changamoto nyingine, miradi 73.
Naye mkurugenzi uwezeshaji na huduma kutoka Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji Zanzibar ZIPA Shida Makame Kombo amesema kuwa kwa kipindi cha mwaka mmoja kuanzia mwezi Novemba mwaka jana hadi Oktoba 30, jumla ya miradi 73 imewekezwa nchini ambayo ina thamani ya zaidi ya dola milioni 477 za Kimarekani.
Ile miradi 73 aliyoieleza ina mtaji wa dola za Kimarekani milioni 477. Kwa hiyo hapo waandishi mtaona ni kiasi gani cha pesa au kitakachoweza kuingia nchini kupitia miradi hiyo. Lakini pia kwa upande wa ajira, miradi hii 73 inategemewa kutoa ajira 5759. Na kwenye miradi hiyo 73 kuna miradi 43 ya wawekezaji wa kigeni na miradi 30 ni ya wenyeji. Kwa hiyo hapo pia mtaona ni jinsi gani wenyeji nao walivyokuwa makini katika kupeleka mbele gurudumu la uchumi.
Katika zoezi zima la uzinduzi na uwekaji wa mawe ya msingi ya miradi hiyo, Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi anatarajiwa kuzungumza na wananchi mafanikio yaliyopatikana chini ya uongozi wake. Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.